Hivi wewe, mbona una mambo ya ajabu? Mbona unapenda kunitaibu mtaani? Sasa unavaa chupi yangu ndio nini? Nimetoka kuoga nategemea niingie ndani nivae chupi, sioni. Ni wewe hamna mwingine.
Hebu shemeji, hebu subiri kwanza. Wewe utakuniambia palipo huyu amechukua chupi yako?
Unashangaa ndo kaida ya mwenzio hivyo, mwambie mwanaume mwenzio. Sio hajafunzwa.
Bwana Brown, utakuniambia palipo amevaa chupi.
Mimi sivaa chupi, nivaa boxer hapa.
Kwa shemeji
Anasingizia tu, mimi nawezaje kuvaa chupi ya mke wangu?
He? Huyu vipi? Michizi. Nimevuka wanaume wangapi mpaka nije kumsingizia kwamba anakaa naye ndani? Ndo tabia yake. Kama uamini shemeji muangalie. Anavaa bikini zangu.
kavaa bikini.
Sio unashangaa. Kama uniamini mfuni hapo utamkuta naye.
Bwana, Brown umevaa bikini?
Danko, mimi nimevaa boxer. Mimi lijali mtoto wa kiume.
He?
Kwa shemeji anakusingizia.
Anasingizia tu huyo.
Wewe ulijali nataka umuonyeshe mwenzio hapo.
Hebu subiri basi, subiri basi. Shemeji, hebu tunataka mjadala tuufunge sasa. Mimi nataka nione kama kweli umevaa boxer au umevaa bikini.
Mimi nimevaa boxer, siwezi kuvaa chupi yake huyu.
Mimi mwenyewe naamini tunataka tuubishi tumalize, maana shemeji amekuvunja heshima. Haiwezekani mtoto wa kiume unakuwa ubishi kwenye kijiwe.
Hivi Amina, unatoka nyumbani unakuja maskani kuja kunitia aibu kweli? Mimi nawezaje kuvaa chupi yako?
Na
Hebu si ndio?
shemeji muangalie, sitaki maneno.
Hebu tuone ndugu yangu. Tuone.
Aya, shemeji nilokuambia, umeona? Yaani ndo alivyo. Anapenda kunivalia chupi zangu. Bikini za watoto wa kike anavaa yeye. Hivi unategemea hivi mume wangu unanizalilisha? Hata kama upendo wenyewe ndo huo kwako too much. Una haya.
Bwana shemeji.
Nimechoka.
Le monde part en couille.